Jamani, habari ya saa hizi? Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe tena. Nikaona kwamba sio vema tukae kwenye msiba na tukose kusikia lolote kwa habari ya Mungu na kwa habari ya wokovu wake na yote katika yote. Naomba tu mnitegee sikio kidogo. Naona sio jambo ambalo mmelizoea sana, na wengine nimeshasikia wamesema hawataki kamera iwazumu, kwa hiyo usimzumu yeyote asiyetaka kuzumiwa. Lakini kwa nini tunakuwa tuna rekodi pia? Kwa sababu tunatamani tuwafikie watu wengi hata kwenye njia ya mitandao. Mitandaoni kuna wapagani wengi, kwa hiyo tukichukua hivi tunawatumia na wao pia wanasaidika. Kwa hiyo nyewe wengine ndugu zetu ambao mpendi kuonekana mtatuia radhi, lakini nitajitahidi awe makini sana kwa sababu asionekane yeyote asiyependa kuonekana. Jioni ya leo ningetamani tuzungumze tu kidogo sehemu moja ambayo nataka nizungumze kwamba maisha ya mwanadamu yana uhitaji na Mungu zaidi ya kitu kingine chochote, kwa sababu haijalishi tutaishi miaka mingapi, haijalishi sisi tunajiona kwamba bado ni wa kuishi sana, lakini aliye na mipaka ya maisha yetu ni Mungu mwenyewe, na ni yeye ndo anaamua kwamba sisi tutakwenda wapi baadaye. Kabla sijatoa maelezo mengi, nataka nisome kitabu cha Ayubu sura yake ya 14 mstari wa kwanza na 2. Biblia inasema hivi. Ni Ayubu sura yake ya 14 mstari wa kwanza na 2. Anasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, nazo hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile hua, kisha ukatwa, ukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Kitabu hiki ukiamua kupingana nacho, unaweza ukapingana nacho. Lakini pia ukitaka kupingana nacho lazima ujiulize kwamba hivi nani kwenye kizazi chetu ambao tayari ana miaka 130? Kwa hiyo unakuja kuangalia Biblia, hata kama uiamini, lakini ina ukweli ambao haupingiki. Biblia inasema kwamba maisha ya mwanadamu ni ya muda mchache sana, kwamba kila mwanadamu atapita. Sasa shida ni kujisahau. Shida, kuna watu ambao tunaishi tunajisahau, tunadhani kwamba sisi hapa duniani tutaishi siku zote au milele. Nataka niwaambie kwamba tunapokuwa tunaishi maisha haya ambayo tunayapata haya, hii miaka 30, 25, 40, miaka 100 ni nafasi ambayo Mungu anakupa ili yamkini ikiwezekana uyatengeneze maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Miaka hii 30, miaka 40, miaka 20 ambayo unaipata ni Mungu anakupa ili uyatengeneze maisha yako ikiwezekana. Na mara kadhaa huwaga napenda kuongea hivi, Mungu wa mbinguni hatashuka mbinguni eti aje azungumze na wewe. Amna. Ndio maana ukisikia kuna watu wanasema amna, walihubiri tangu zamani, walihubiri wa zamani ambao hawakusikia zamani walikutwa na mabaya, na tunahubiri sasa ambaye utajifanya mjeuri na kiburi, madhara yako mbeleni yatatukuta. Ila pointi yangu ambayo nataka niongee ni hii ya kwamba maisha yetu yapo na tunaendelea kuishi leo, ila kila siku ukiamka jua ni nafasi Mungu anakutegemea ubadilishe maisha yako, umwelekee yeye, kwa sababu ameandika kwamba Mungu akufurahi kufa kwake mtu mbaya. Mtu mbaya ni mtu mwenye dhambi. Kufa kwenyewe sio shida, lakini shida ni utakufaje. Kufa kwenyewe sio shida. Wala kuna vitu ambavyo watu tunadanganyana sana, eti mimi nimeshamwamini Yesu. Biblia inaniambia kwamba kwenye Yakobo kwamba hata mapepo na mashetani wanaamini na kutetemeka. Labda pengine wewe unaamini hautetemeki. Mashetani wanaamini na kutetemeka, lakini mwisho wa siku pamoja na kuamini kwao bado moto unawangoja. Ninachotaka tufahamu ni hiki: maisha yetu sisi duniani sio ya umilele, na tumeletwa hapa duniani kwa ajili ya malengo fulani. Mungu angetutaka tubadilike, Mungu angetutaka tuache dhambi, Mungu angetutaka tuwe ni watu ambao tutaishi sawa sawa na mapenzi yake yeye. Bwana Yesu asifiwe. Tunajisahau, tunafikiri kwamba tunafika Marekani kwamba ni kaparadiso kengine. Lakini bahati nzuri ukizunguka kwenye barabara unajikuta tu kuna watu wanazikwa mahali. Kufa kwenyewe sio dhambi, nimesharudia mara kadhaa, lakini swali unakufaje? Swali ni unakufaje? Unajua kuna dhambi ambazo tunafanya na tunadhani kwamba kuna neema nyingine. Kitu hapo ambacho nataka nikwambie, puuzia maneno haya.
Kitu ambacho nikwambie, sema kwamba hamna, mimi bado nitaishi. Naweza nikamwambia natoka Louisville, natoka Louisville, nimekuja hapa kwa ajili ya msiba huu. Na kwa sababu hiyo nimekuja hapa, naomba niongee na nyinyi kidogo. Mlio mkasikia lile lijamaa ambalo nilikuwa ninaongea pale, lilienda huko likafa. Sasa swali moja tu la kujiuliza, atakwenda wapi? Ndio maana nataka niseme hivi, Biblia inaniambia kwamba maisha ya mwanadamu hayaishi, yani ni kama vile huwa uchanua na jioni unyauka. Pointi yangu ya maana ambayo nataka ujiulize ni hivi, yakitokea kwako tu kwa mfano, utakwenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Pointi ambayo nataka tufahamu ni hii. Mungu anaongea na sisi kwa habari ya matukio. Ni jambo ambalo huwaga mimi linanihuzunisha sana. Unakuja kwenye msiba, unakuta watu wanakunywa pombe. Unakuja kwenye msiba, unakuta watu wanakuja wanavaa vitu vya ajabu ajabu. Msibani Afrika, mimi ninavyokumbuka enzi zetu zile, msibani watu walikuja wanajitandia, wanaonesha alama ya kuomboleza. Ila sio Marekani. Marekani msibani ni kama mahali pa kuja kuonesha nguo, umenunua nini kwa mtandao wa nani? Wewe wa nini? Amazon. Kwa hiyo unakuja umeshahuwa kana kwamba yule aliyekufa ndio mjinga sana kuliko wewe. Yesu atuhurumie sana. Kwa hiyo pointi ya maana ambayo nataka tu tuchukue ni msibani ni mahali pa kuja kutafakari kwamba huyu aliyopo hapa, huyu alikuwa mwanadamu kama mimi, alikuwa anapumua kama mimi, lakini hayupo, angekuwa mimi ingekuweje? Ndio maana zamani misibani watu walikuwa wanalia, ila leo amna. Yani unakuta hata mtu amekufa, mimi nimewahi kushuhudia misiba kadhaa, unakuta ziara inaendelea ndani, watu nje wanapiga story, watu nje wanachukua haya machupa ya masoda haya, wanatia pombe mle ndani, wanaendelea kunywa. Kwa hiyo pointi hapa ni kwamba ujue, japokuwa utafanya nini, utaendelea kuishi maisha gani, mwisho wetu sisi upo na unakuja. Yaani kwa kadri unapokwenda na sherekea birthday zako ama siku za kuzaliwa, ndivyo siku za kufa zinazosogea. Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa inategemeana utakuwaje. Utakuwaje leo hapo unaniangalia unasema huyu jamaa anakosa kazi sana. Lakini kumbuka tumetoka Luvu, ni mbali. Point yangu ni hii, maisha yako yana uhitaji na Mungu. Maisha yako yana uhitaji na Mungu, na maisha yako yanahitaji wewe utengeneze. Msibani sio mahali pa kuja kujifurahisha. Yaani wengine wanasema kuna sherehe tatu. Kuna sherehe ya kuzaliwa, sijui wanaita nyingine ya kuolewa, na nyingine wanaita ya kufa. Lakini jambo ambalo nataka ufahamu ya kwamba sherehe yenyewe sio dhambi, wala kusherehekea sio dhambi. Tatizo ni tunayoyafanya kwenye sherehe. Yesu asifiwe. Mtu unaenda kusherekea siku yako pengine ya kuolewa ama ya kuoa ama ya nini, sawa, hamna shida, lakini tatizo ni nini mnachofanya kwenye hizo sherehe. Kwa hiyo jambo la maana ni kwamba fikiria tu, ujue maisha yetu sisi ni ya kupita. Na uzuri ni kwamba naongea na watu ambao akili zao zimo ndani yao. Yaani si kana kwamba eti naongea na vichaa, naongea na wanadamu kama mimi ambao na wenyewe pia wanajua ipo siku tutakufa, pua zetu wote zinaelekea chini. Hiyo ikiwa na maana kwamba wote tutakufa siku moja. Na Biblia inasema kwamba kila mtu atalipwa sawa na matendo yake. Ulitenda nini ukiwepo chini ya jua? Hayo ndo ambayo ukae unafikiria kila wakati. Unajua kuna watu ambao wanahubiri injili fulani za ajabu ajabu za utabarikiwa. Pamoja ubarikiwe. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 11, anasema kwamba baraka ni pale utakapoitii sauti ya Mungu na laana ni pale ambapo utakapoacha kuitii sauti ya Mungu. Kwa hiyo tunaongea haya, tunajua kwamba yapo maisha tuliyotakiwa kuishi lakini tumepotea. Yesu asifiwe. Yapo maisha tuliyotakiwa kuishi. Kuna watu hapo walikuja Afrika wana ahadi, wanasema kwamba Mungu alitutoa Afrika ili tuje tumtumikie Mungu. Haya, unamtumikia Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ulikuja Afrika na wengine hata kwenye vyumba vya maombi wanasema Mungu, mimi nikivuka tu nikifika nitakutumikia sana. Na hakuna kitu kibaya kama kuweka agano ama ahadi na ukose kutimiza. Yesu asifiwe. Kwa pia tu tunakumbuka tulipokuwa Afrika tuliahidi vitu gani? Wengine wakasema nikifika nitajenga hivi, nikifika nitasaidia hivi, nikifika nitafanya hivi. Okay, umefika, umefanya nini? Usijifanye kusahau. Ndio maana niko hapa nataka nikukumbushe kwamba labda kuna vingine ambavyo uliahidi haujafanya sawa sawa, unatakiwa urudi huko ufanye. Hakuna dhambi ndogo mbele za Mungu. Haya, jambo lingine ni kushika maadili. Naposema maadili ni ile namna nzuri ya kuishi kutokana na kabila fulani ama ukoo fulani. Mimi ninavyojizoea hapa, pengine niseme tu wa Afrika kwa ujumla, nisitaje Wafulero mara Wabembe mara Warundi mara nani. Niseme tu kwa maadili ya Waafrika, sifa yetu moja kubwa ni kujisitiri katika uvaaji wetu. Na leo hii tukiwepo kwenye maeneo kama haya kidogo tunaonesha heshima, lakini sasa tulogwe twende kwenye kinachoitwa sherehe.
Iwe Songea ama harusi. Hao wanakwaya unakuta ndo hao ambao watavaa vibaya huko, hao wainjilisti ndo ambao utakuta wana vituko vingi wanafanya huko. Sasa najiuliza, huyu ni Mungu gani ambaye kuna wakati tutamvua kwanza? Yesu atuhurumie sana. Tufike mahali tufahamu kwamba wokovu ni kivuli ambacho popote pale utakapokwenda lazima kikufuate. Hivi kuna nani ambaye ashawahi kukimbia kivuli chake kwamba eti mimi kivuli sitaki unifuate? Huo ndo wokovu. Wokovu ni kivuli ambacho lazima kikufuate popote pale utakapokwenda. Lakini sisi leo hamna, kuna mahali tunauvua kwanza wokovu kwamba hapa hebu wokovu kwanza tuachane nao, tufanye kwanza vitu vya maana. Mungu atuhurumie sana. Kwa hiyo tufike mahali, watu wa Mungu, nilichotaka tu tuongee hapa ni kwamba nakumbusha tu, maisha ya mwanadamu sio ya milele. Maisha ya mwanadamu sio ya milele. Yaani hata mimi unaniona hapa sio ya milele. Nikupe tu shuhuda kidogo kwa ajili ya mimi. Labda pengine mnadhani tu nimezuka kwamba nasikia hamu ya kuongea na microphone. Bwana Yesu atuhurumie sana. Okay, mimi kwa ushuhuda wangu, mimi unavyoniona hapa, nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa ni mzinzi. Mke wangu ule pale anajua ushuhuda wangu vizuri sana. Nilimwambia niliwahi kuzini na wanawake 40 kwa umri wangu. Zaidi ya yote nilipitia ajali 4 kama si 5 mbaya ambazo nitakiwa nife. Ilipigwa simu kutoka nyumbani kwetu Afrika kwamba wewe yaliyokukuta sasa yametosha, kwamba tumechoka, yameisha. Nikaamua kuokoka. Tangu niokoke niko hapa, sijawahi zini na mwanamke mwingine yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapoongea kwa habari ya wokovu, tunaongea kwamba ni maisha ambayo yakiingia ndani yako lazima yakubadilishe. Wala hatufanyi kwamba eti hatuna ya kuongea. Tunao mengi sana ya kuongea. Tunao mengi sana ya kuongea, lakini tunajua wokovu ukiufuata vizuri. Mimi nimepiga tu hesabu moja. Najiuliza tu swali, Mungu, okay, kwa ajali ile ilikuwa natakiwa mimi nife, ila ukanilinda kwa nini? Kwa hiyo unapokuwa bado unaishi ni nafasi ambayo Mungu amekupa ili utafakari, jiulize kwa nini. Yaani usiishi tu kama mshamba fulani eti si tena nitaamka tu, tena nitaamka tu. Hamna maisha. Unajua kuna vitu ambavyo tunamiliki. Tunamiliki magari yako hapa, tunamiliki vitu vingine, tunamiliki simu, ila pumzi yako iko mikononi mwa mtu mwingine. Pumzi yako iko mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo anayeshika pumzi yako anaweza akaamua wakati wowote kwa sababu yoyote akaiondoa. Kisha baadaye kuna hukumu. Biblia inaambia kwamba imemfaa mwanadamu kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Sasa kila mtu atalipwa sawa na matendo yake. Unatenda nini? Unatenda nini? Unajua kuna vitu ambavyo sio wala, yani sio za, okay, tufanye tu sio dhambi. Tufanye, kuna vitu ambavyo sio dhambi, lakini umeokoka. Mfano, kuna mada moja ambayo huwaga ni tata sana kwa habari ya kujipodoa na kuvaa vibaya. Tufanye tu sio dhambi, tufanye sio dhambi. Lakini mbona ni kama vile vinaondoa utu wako na heshima yako? Bwana Yesu asifiwe. Okay, tufanye tu sio dhambi, yani kuvaa vibaya sio dhambi, kukirimu sio dhambi, yani sio dhambi, tufanye tu sio dhambi. Lakini mbona inaondoa utu wako? Biblia inaambia kwamba mwanadamu huu nani? Wewe unayemhoji Mungu, Mungu anakuumba hivi, wewe unajigeuza hivi. Hiyo ina maana kwamba unamwambia Mungu haujui kuumba. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe jua tu kujibadilisha kwa namna yoyote ni kumuuliza Mungu kwamba Mungu ulivyoniumba au yani haukujua Mungu ulikosea sana. Kuniumba mimi kuwa mweusi, mimi mzuri hivi nitajigeuza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali, mpaka unaanza kumkosoa na Mungu aliyekuumba. Wewe umekuwa mbali sana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Pointi yangu ni hii, nataka tu ufahamu sisi wote ni wakufa na mimi wote ninaongea hapa ni wakufa. Tena mpaka hapo niwaambieni kitu kingine ambacho nilikuwa nimeacha. Okay, mimi nilipopata ajali yangu ya mwisho ya mkono huu, labda mnafikiri kwamba naongea ajali ninazuga. Angalieni mkono huu. Angalieni mkono huu. Hii ni ajali. Na kama nilikaa hospitalini sijui kupumua masaa zaidi ya mengi. Wazazi wanalia, familia wanalia, wanajua hili jamaa limekufa. Tena kwa taarifa ni kwamba nilikuwa nimetoka North Carolina siku hiyo kuzini. Bwana Yesu atuhurumie sana. Natoka North Carolina kuzini naenda nyumbani Virginia, kulikuwa masaa kama matatu hivi. Nabakiza saa 1:30 nikapata ajali. Swali tu moja ujiulize. Yaani jisaidie tu kujiuliza pamoja na mimi, ningekufa pale ningeenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji wangejitahidi kutuambia, Bwana kutangulie, unaenda mbinguni. Lakini ukweli ni kwamba tutalipwa sawa na tulichotenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anakufa na huko anatoka kuzini. Mtu anakufa huko ametoka kulewa. Huyo anakwenda mbingu ya nani? Mbingu ni ya watakatifu. Ndio maana tunapewa kanafasi haka kadogo haka, kanafasi haka kadogo, ili sisi tuyatengeneze maisha yetu. Sasa tunapopewa nafasi ya kutengeneza tunasema Mungu nitaokoka baadaye. Hujajua kesho utakuwaje? Alafu namwambia Mungu, Mungu niachage kwanza mimi nile maisha, nitaokoka baadaye. Ni watu, haya maisha haya sio ya kwetu.
Tunaishi ni kanafasi tu kadogo, yaani ni tuseme tu tunaishi kwa neema. Na neema ni zawadi ambayo haukustahili. Kuna wengine hapa mpaka kuja hapa, wengine wamelewa, wengine hapa wametoka kuzini, wengine hapa na wake za watu, wengine hapa na waume wa watu. Okay, Mungu pamoja na dhambi zako zote anakuacha. Biblia inasema kwamba roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Umetenda dhambi haujafa, wewe unaonaje? Ni nafasi unaopewa ya kutubu. Mungu anakupa nafasi ya kutubu. Sasa wewe bado unaendelea tu kujiendekeza eti si nitafanya tena. Na ngoja niwaambieni jambo moja gumu zaidi. Kuna watu ambao pamoja wafanye dhambi hawapatwi na madhara yoyote. Na hao ndo ambao wanatuharibu, wanasema si nilifanyaga hivi, sikupatikana na chochote. Lakini nataka nikwambie kuna mtu hauwezi ukapatwa na madhara kwenye maisha haya, lakini ukawa na madhara ya maisha mengine, kwa sababu mwisho wa haya maisha ni mwanzo wa maisha mengine. Na kwa taarifa nzuri ni kwamba maisha yajayo ni ya umilele. Maisha ya umilele ni maisha yasiyokuwa na ukomo. Sasa swali moja tu, yani jiulize, maisha haya ya miaka 100 utakayoishi, tuchukulie tu mfano utaishi miaka 100. Miaka 100 utakayoishi, kisha baadaye kuna maisha ya umilele. Sasa maisha haya ya miaka 100 ikusababishe uende uishi maisha ya umilele katika moto wa jehanamu. Muona unaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maisha haya ni machache sana haya. Yaani mimi napendaga niseme hivi, maisha ambayo tutakayoishi baadaye, yaani sijui hata katoni ka haya maisha akafikii. Haya maisha ni mafupi sana haya, ndio maana tunaambiwa kwamba si tunakaa tu kama vile kivuli, tunakuja tena tunapotea kama ua. Sasa ukipotea unakwenda wapi? Ila mwanadamu mwenyewe hafi. Ndio maana mimi nikifa hapa mtasema mwili wa ule aliyekuwa anahubiri huu hapa. Ila mtu mwenyewe aliyekuwa anahubiri hayupo. Mimi ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikifa kinachoanguka hapa tu ni mwili, ila roho yangu bado itaishi. Sasa hiyo roho hiyo ndio itahukumiwa sawa na matendo. Tuko hapa msibani kwa ajili ya msiba wa bibi aliyefariki. Lakini ameenda yeye, lakini kesho unaweza ukafuata wewe. Amemaliza yeye. Wewe umeandaje maisha yako? Tusijidanganye kwamba sisi hapa tutaishi siku zote. Hamna. Sisi ni wakupita sana hapa. Yaani haijalishi utapita miaka mingapi. Okay, Adamu aliishi miaka 930. Tuko naye? Si hayupo tena, amekufa. Kwa hiyo sisi hapa ni wakufa. Yaani hapo mwana mwenzako mwambie tu, wewe mwenzangu, wewe ni maiti mtarajiwa wewe. Kwa hiyo sasa huyo marehemu mtarajiwa mwenzako tufike mahali tujue baada ya kufa tutakwenda wapi. Na hapa siongelee kwa habari ya dini. Unajua hapa kuna watu wanaweza kusema anaongea Ukristo, mimi hapa naongea kwa habari ya mwanadamu na uwanadamu. Ulitakiwa uishije? Ulitakiwa uishi maisha ya kumpendeza Mungu tu. Basi mimi ni sio mrefu sana na nimsije mkasema kwamba mhubiri ametuchosha sana, alafu hajaongea hata vya maana. Nimalize kwa kuweka hivi ya kwamba kila maisha unayoyaishi, kila nafasi unayopata ni ya wewe uweze kumrudishia Mungu utukufu. Kila nafasi unayopata ni ya wewe umrudishie Mungu utukufu. Na kama unaishi maisha ya dhambi, unaposikia mahubiri hayana mlengo mwingine, ni wewe. Kwa hiyo unatakiwa kugeuka. Biblia inasema kwamba kitakachotuhukumu sisi ni maneno tuliyoyasikia na kuyadharau. Kwa hiyo leo tunaongea haya, lakini ukiwa na malengo ya mtu fulani abadilike. Kwa hiyo badilika ukiwa unafikiria kwamba ukifa ukiwa vizuri na Mungu. Ufunuo 13 anaambia kwamba heri wafu wafuo katika Bwana tangu sasa. Ufe katika Bwana. Kufa katika Bwana ni kufa katika mapenzi ya Mungu. Sio uje ufe umetoka mahali umepigwa mawe kwa sababu umezini na mke wa mtu, alafu wachungaji wanakuja na kuambia una Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Mungu asaidie mtu wa hivyo kwa sababu umekosa kujisaidia mwenyewe. Kwa hiyo kila unapoamka ni nafasi nyingine ya kuyatengeneza maisha yako. Ni sio mrefu sana, funga macho mahali popote pale tulipo, tuombe pamoja. Sitaki usogee hapa kwa sababu wengi huwaga mna aibu. Yaani mnashindwa kujua hata Biblia inasema kwamba atakaye kuonea aibu, yaani atakayenionea aibu mbele za watu na mimi nitamuonea aibu mbele ya Baba yangu. Basi tusaidiane tu mahali ulipofunga macho, na kama ni mgonjwa pia jishike tu mahali unaposikia madhaifu kwa imani, na imani hiyo ambayo baadaye itakuja kuwa dhahiri. Unajua tunaongea wokovu ambao wa yule mtu ambaye atakayekubali. Karibu tuombe. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jehova Mungu wa kweli, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya nafasi nzuri ambayo ilikupendeza tuweze kuongea na watu wako. Bwana, mimi nimepanda tu, lakini anayekuza ni wewe mwenyewe. Asante Bwana kwa ajili ya muda huu mzuri ambao ilikupendeza wewe niwepo mbele ya watu wako hawa. Basi Bwana, maneno haya yasiyo ya bure, Yesu yatusaidie tuweze Bwana kupiga hatua nyingine kwa ajili ya maisha yetu. Tuweze Bwana kwenda na tuishi sawa sawa na yale ambayo ulikusudia Bwana.
Najua umetupea maisha ya kuishi ni kwa sababu tuyatende mapenzi yako tu, lakini shetani alivyomjanja anatusaulisha na kutufanya twende kinyume na mapenzi yako. Jehova Mungu wa kweli, tunaomba Bwana neema yako ya wokovu ingie ndani yetu, ingie ndani ya mioyo yetu. Tubadilike Bwana, tukumbuke ahadi zako, tukumbuke mateso uliyoyapata pale msalabani kwa ajili yetu. Jehova Mungu wa kweli, naleta mgonjwa yote aliyopo mahali hapa kwa nguvu ya jina lako Bwana ambazo umetia ndani yangu. Tumeona wengi Bwana wamepona kwa ajili ya maneno haya, tumeona wengi Bwana wamepona kwa ajili ya maombi haya. Na mtu yeyote mwenye imani Bwana aliyopo mahali hapa ukamponye kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Magonjwa ya tumbo, magonjwa ya pumu, magonjwa ya visukari Bwana yakaondoke kwa jina la Yesu Kristo. Jehova Mungu wa kweli, tunasi Bwana na wale ambao Bwana wanaumwa ugonjwa wa dhambi, tunaomba Bwana wasaidie pia wakaweze kutubu. Asante Bwana kwa ajili ya rehema zako. Asante Bwana kwa ajili ya pendo lako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kuamini. Amen. Piga makofi, sema amen. Basi asanteni sana na Mungu.